Songea TV.
Magonjwa hayo ni magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, magonjwa ya figo, saratani, kifua sugu, kisukari, magonjwa ya akili pamoja na magonjwa ya kurithi kama selimundu. Kutokana na idadi kubwa ya watu duniani kuathirika na magonjwa haya, ambapo inakadiriwa kwamba 60% ya vifo vyote duniani husababishwa na magonjwa yasiyoambukizwa. Na katika nchi zetu zinazoendelea ikiwepo pamoja na Tanzania, inakadiriwa vifo vinavyosababishwa na magonjwa haya ni 23%. Katika kupambana na matatizo haya, Wizara ya Afya imeweka kipaumbele kwa kila halmashauri kupambana na magonjwa haya kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutoka katika ngazi ya mikoa ili waweze kutoa huduma za kibingwa kwa wananchi. Kwa kuzingatia hilo, Halmashauri ya Manispaa ya Songea imeanza kutekeleza agizo hili na litakuwa endelevu kwa lengo la kusogeza huduma hizi katika ngazi ya jamii.
Kwa kitendo kinachofanyika hapa ni kupambana na maradhi, na haya yameshatajwa na madaktari. Wito wangu ni kujitokeza kwa wingi ili tuweze kuja kuwaona madaktari. Kwa hiyo tunatoa wito na mimi mapema tukawaeleze ndugu zetu na jamaa zetu na sisi wenyewe hata wafanyakazi na mimi mwenyewe pamoja.
Utafiti unaonyesha mwaka 1999 magonjwa yasiyo ya kuambukiza yalikadiriwa kuchangia karibu 60% ya vifo vyote duniani na 43% ya ukubwa wa tatizo la magonjwa duniani. Tatizo la magonjwa yasiyo ya kuambukiza linakuwa kwa kasi katika nchi zinazoendelea kama Tanzania. Tafiti pia zinaonyesha kuwa mwaka 2020, ambao ni mwaka huu, magonjwa haya yatasababisha 73% ya vifo vyote duniani na 60% ya ukubwa wa tatizo duniani. Kwa kipindi cha Januari hadi Disemba 2019, kwa manispaa ya Songea, wagonjwa waliogundulika na tatizo la magonjwa yasiyoambukiza ni kama ifuatavyo. Shinikizo la damu ni watu 10,091, kati yao wanaume 3,671 na wanawake 6,520. Ugonjwa wa kisukari wagonjwa 1,444, kati yao wanaume ni 740 na wanawake ni 704. Magonjwa ya moyo ni wananchi 1,237, kati yao wanaume ni 627 na wanawake ni 610. Aidha, akina mama 994 waliofanyiwa uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya kizazi na waliohisiwa kuwa na viashiria vya ugonjwa wa saratani walikuwa ni 12. Moja ya mambo yanayochangia kuongezeka kwa magonjwa haya ni mabadiliko ya taratibu za kimaisha zinazohusisha matendo yanayosababisha au yanayoweza kusababisha ugonjwa. Taratibu hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kutofanya mazoezi, kukaa ofisini kama sisi, kukaa kuangalia runinga, kutumia lifti kwenye kupanda gorofani, kupanda magari kila siku, kutoshiriki michezo na ngoma za utamaduni, ulaji usiofaa, kula chakula kuzidi mahitaji ya mwili na hivyo kunenepa, kula mafuta na chumvi zaidi ya mahitaji ya mwili, tatizo, kutokula mboga mboga na matunda kwa kiasi cha kutosha, kula nafaka zilizokobolewa, tunapenda sembe badala ya dona, matumizi ya pombe, tumbaku na madawa ya kulevya, msongo wa mawazo. Vyote hivi nilivyovitaja vinasababisha magonjwa hayo.